Upinzani wamefurushwa jijini Nairobi kwa vitoza machozi na maafisa wa polisi baada ya kukosa Inspekta Jenerali wa polisi afisini mwake mapema Jumatatu. Mwaluse Meshak anaeleza kwamba viongozi hao pia wamekashifu vurugu zilizoshuhudiwa jana Kitengela.
Dakika chache baada ya kuanza kuhutubia mkutano jijini Nairobi, viongozi hao wa upinzani wakafurushwa kwa vitoa machozi. Wameelekeza ghadhabu zao na shutuma zao dhidi ya serikali katikati ya jiji la Nairobi, kadhalika wakishutumu serikali kwa vurugu zilizoshuhudiwa Kitengela jana Jumapili.
Hata ya jana Kitengela, vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali.
Kasongo aliua watoto huko Kiambaa Church, akachoma watoto na wamama 2007. Amerudia hiyo tabia ya kupigana na kanisa na kupigana na wamama.
Wakiwahutubia wananchi katikati ya jiji la Nairobi baada ya mkutano wao na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kugonga mwamba, viongozi hao wameapa kufanya mkutano na maandamano tena Ijumaa ijayo.
Tumetangaza kwamba on Friday tunaenda kuleta wananchi wote.
Siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende.
Hata hivyo, viongozi hao wameapa kuzidisha kampeni zao za kutaka kumng'atua Rais William Ruto mamlakani ifikapo mwaka 2027 na kushutumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa madai ya kuamrisha vikosi vya usalama kusambaratisha mikutano yao.
Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali.
Aidha, kinara wa DCP Rigathi Gachagua akielekeza makali yake kwa naibu rais Kithure Kindiki. Baada ya muungano huo wa upinzani kumkosa Inspekta Jenerali wa polisi katika makao yake haya, wameapa kurejea hapa siku ya Ijumaa ili kutafuta mwafaka kuhusu yaliyotokea katika kanisa la Witima mwezi jana. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Na hafla.